Jibu ndio kwa mdomo yako. Sasa mimi nauliza majibu ya mdomo yenye si ya maandiko, ya maneno ya mdomo, Mungu nikubali ama nikatae? 2:14 wa Timotheo wa pili inasemaje?
Inasema 2:14, kitabu ni cha Timotheo wa pili.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Timotheo wa pili 2:14 inasema hivi.
Ehe. Hey.
Samahani kidogo mwalimu. Aya, nimefika. Inasema hivi katika 2:14, wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao
Hey. Wakumbushe mambo hayo, twende, ambayo bali kumbe yeye amenijibu kwa maneno ya nini?
ya mdomo wanaosikia.
Akawaharibu wale wanafanyaje? Nyinyi mnaosikia, amejibu kwa mdomo yake. Msikubali hiyo majibu yake hiyo. Hiyo aende nayo kwa msikiti. Sasa hujajibu.
Auliza. Ameridhika nimemjibu, lakini shida yake alikuwa anataka nijibu na masikio si mdomo. Kwani mtu anaongea na mdomo ama anaongea na masikio? Yupo kweli huyo?
Huyu ndio namshangaa sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza swali yangu nataka niulize swali nyepesi ambao amesema tu hapa ufai kujibu kwa mdomo, ni kwa maandiko. Maana yake tunatarajia tupe maandiko kwa Biblia. Nataka andiko, maanake leo tunazungumzia kuhusu Uislamu na Ukristo. Sasa swali tunauliza, Biblia nzima wapi inasema Ukristo ni dini kwa maandiko? Ukristo ni dini.
Dini ya Mungu.
Hata kama yeye atupatie kwa Biblia, kwa sababu yeye ni mfuasi wa Biblia.
Aya.
Wapi inasema Ukristo ni dini?
Ukristo atoe wapi? Ameshaniambia.
Ili isiwe kumbe
Mwalimu anasema hana, ameanza na mapema.
atakuja atoe maandiko hapa, maanake tunarudi hapa ndio tumuelewe vizuri. Maanake saa hii naona hata mkutano wa Kristo siku hizi hawataki kuhudhuria kwa sababu tangu corona itokee miujiza ilikwisha. Maanake ilikuwa ikifanywa miujiza tunaponya kansa nini, corona ilipokuja the real disease wakapotea, hakuna manabii wala nini. Ndio unaona hata makanisa zimeanza kufungwa. Maanake you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Sasa andiko Ukristo ni dini, nasubiri hapa kwa Biblia.
Kisha mwalimu, kuna anasema Uislamu mtupu.
Aya, kwanza tulia kwanza, hiyo nzuri sana.
Hii aya inasema hivi.
Uislamu mtupu hauwezi kukuingiza kokote. Kwa nini? Lazima Uislamu uambatane na matendo. Huwezi kusema mimi ni Muislamu, hauendi kuabudu, hufanyi mema, ati uingie paradise, haiwezekani. Lazima iwe na matendo.
Inasema hivi, Uislamu sharti utumie mema.
Lazima utumie mema.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Unamshangaa alisoma wapi?
Na kafiri kusilimu kwake sharti asilimu katika hali ya uzima wake.
Kabisa.
Kisha aya inasema hivi, enyi mlioamini, enyi mlioamini, hii sura ya 9 aya 119.
Maana sionyesha kama dakika zimeisha. Enyi mliamini.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli wanaosadikisha Uislamu wao kwa vitendo, si kwa maneno tu ya mdomo.
Naam. Naam. Basi lazima Uislamu, kwa Muislamu ufanye vitendo, usali. Lakini huwezi kujipiga kifua mimi Muislamu naenda paradise. Hapana, lazima ufanye vitendo, ufanyie wazazi wako wema, ufanye ibada na ufanye yale mambo yameamrishwa. Swali tunauliza ndogo, wapi Ukristo ni dini kwa Biblia?
Ni mwalimu hiyo hakuna. Hata anatembea polepole anasema atatoa wapi sasa?
Unajua hawa watu wanajipiga wenyewe. Wanasema ati Uislamu mtupu hautoshi kupeleka mtu, unapeleka mtu motoni. Lakini Uislamu ambaye ni wa maneno, si matendo. Sasa wewe saa hii nimekuuliza swali, ukajibu na maneno, si maandiko. Kwa hivyo hata wewe ni Uislamu mtupu, wewe ni wa motoni. Sasa ile swali ambayo anauliza ni kama mtu anaenda kwa polisi anauliza, huku kuna tear gas?
Sasa unawezaje kuniuliza swali hiyo wakati nimekuja hapa na nikawaita? Wewe unataka kuniambia mimi ni Mkristo mwenye sielewi? Andiko kama hebu ni kwanza hiyo Biblia hiyo ya Kiafrika yenye yao hiyo. Hiyo yao ya Kiafrika hiyo. Wachukue hiyo yao ya Kiafrika. Unaona eh? Nisaidie 11:25 Matendo ya Mitume kwa hiyo ya Kiafrika. Sasa usikie sasa ni hiyo ni maelezo. Sasa sikia. Si mlisoma maelezo nyinyi huko chini. Sasa nawajibu na hiyo maelezo hiyo hiyo.
11 inasema hivi,
11. Hapo kuna neno liko pale chini. Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo Yesu. Liko hapo. 11:25, 26 pale chini.
inasema Ukristo ni Mungu kutuambia
Inasemaje? Ukristo ni Mungu kutuambia.
katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu
Ati kumbe Ukristo ni nani alituambia?
Mungu.
Haya, chukua Qurani 5:5.
Inasema hivi 5:5 Qurani
Inasemaje? Hey. Wanaosema hey, na hao watu wanaweza kutubatiza, enda usome hapa udanganye hapa.
inasema hivi 5:5 Qurani
Barua Farisi brother.
inasema hivi katika 5:5 Qurani.
Hey. Alafu Google unichukulie Noble Quran hii iko hapa chini hii.
Qurani
Hiyo unisomee, nifungulie unisomee Google.
inasema hivi,
471. Ehe.
ama hawa wanaoitwa misheni wanaoingia katika Ukristo sasa,
Ama hawa wanaoitwa wamisheni, kumbe hata Qurani nasema kuna watu wanaingia nini?
katika Ukristo
Na Biblia imesema Ukristo ni Mungu kufanyaje?
kusema na sisi katika roho,
Ni Mungu ametuambia katika roho, sawa?
ndiyo
Haya, sasa chukua hiyo Qurani 471, 471.
471.
Hey,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
soma.
All people of the scripture,
Nyinyi watu ambao ni wenye vitabu.
in bracket Christians,
Hata nani? Kwa kitabu gani?
do not,
We, hiyo Christian iko kwa kitabu gani?
Christians, Qurani, Noble Quran, hata Ibilisi ametajwa.
Kitabu gani hiyo? Haya, iweka hapo chini. Sasa endelea. Sasa endeleeni kubisha. Ninajua huwezi kubali, ninajua. Weka hapo chini. Mimi swali yako nishakujibu. Sasa mimi kwanza sina shida. Ninarudia tena kwenye Qur'ani sina shida. Hata mkisema tutaenda motoni tukikosa kuwa Waislamu sina shida kwa Qur'ani. Kwa nini? 19:15 Kumbukumbu ya Torati. Mimi sina shida.
inasema
Hata semeni, chukueni Qur'ani mseme Wakristo wote motoni, sina shida. Mimi sina shida. Kwa nini? Sikia.
19:15.
Ndio.
Biblia inasema hivi, shahidi umoja asimuinukie mtu awe yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosa yoyote, jambo lilithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Inasemaje? Shahidi mmoja. Hey. Maliza. Hey. Twende. Ama kumbe jambo ndio liwe la kweli, lithibitishwe kwa mashahidi ya watu wangapi?
Wawili ama watatu ni moja, si kweli.
Lakini Qurani ni mmoja. Kumbe hiyo si kweli. Sasa nitahangaika na nini na Qurani mimi? Siwezi kuhangaika na Qurani maana ni mshahidi mmoja. Kama nyinyi mnataka Wakristo wao wamepotea, kujeni na vitabu zingine, maana nyinyi mna vitabu 104. Sasa vitabu 104 mnatumia kitabu moja, vitabu 103 hamtumii. Sasa hiyo ndio shida yenu, na sisi kama Wakristo tunaamini vitabu, na vitabu vinasemaje? Petro wa kwanza 1:10.
Inasema hivi Petero wa kwanza 1:10.
Ndio. Petro wa kwanza 1:10
Biblia inasema hivi
inasemaje?
katika kitabu cha Petero 1:10 inasema, katika habari ya wokovu huo
Hey, inasemaje? Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo uliowakalia juu yao, uliowekwa ndani yao.
Manabii wote, manabii wote, maliza ulio Paulo uliokuwa ndani yao. Sasa wao wa Kristo, maana wanaenda kanisani, majina yao yameandikwa wapi? Waibrania 12:23.
12:23 Kitabu ni cha Waebrania, Biblia inasema hivi.
Twende. Imeisha muda.
Haya, tunamrudishia mwalimu aliyeuliza swali dakika zake dakika 3. Dakika 3 aweze kutuambia kama basi ameridhika na swali ama namna gani. Haya, mwalimu endelea.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nadhani hawa watu wote wana masikio na nataka Mkristo mmoja anyanyue mkono. Nimeuliza swali, wapi Ukristo ni dini? Sijauliza mahali ati Mungu anasema Ukristo ni Mungu alitupenda kwa roho. Sijauliza hiyo, nimeuliza wapi Ukristo ni dini? Nani amesikia mkweli aseme nimesikia hiyo andiko mchungaji ametoa? Nyanyua mkono. Lete kuja tutolee hiyo andiko, irudiwe isomwe. Kama wewe ni mkweli sio mnafiki, njoo utoe hiyo andiko ametaja ambayo inasema Ukristo ni dini, irudiwe. Maanake tumeuliza Ukristo ni dini na video iko hapa, sijasikia andiko yoyote imesema Ukristo ni dini.
Hii aliyosoma inasema hivi.
Hii aliyosoma hebu irudie.
Ukristo ni Mungu kwanza, sio Biblia, hii ni maelezo.
Ukristo ni maelezo, haina shida hata maelezo.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo sisi kwa kweli ni nani.
Hakusikia wapi Ukristo ni dini? Ndio niliuliza. Na ndio nikasema hii dini ni ya wazungu. Na ndio unaona wazungu walisahau kuiandika kwa vitabu.
Amekataa kuja, anajua kuna
Ukiangalia kama hawa S.D.A dini yao headquarter iko Amerika kwa wazungu, Waitaliano hao wengine iko Italy, hata Yuseni na Israeli bana.
Roma Italy.
Hii ni dini ya wazungu. Na kwa nini inakuwa ni dini ya wazungu lakini kuna mkubwa wake?
Ile iko
Kwa sababu ukifanya makosa unaenda kumstakia kiongozi wako. Sasa sikia Paulo, kwa sababu ndio amekuja na hii dini na akaanzisha kule Italy kabla Ellen G. White akuja anzisha yake kule Amerika S.D.A. Sikiza anasemaje bwana mkubwa anayepelekewa ripoti watu wakikosea. 1:20 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Unajua sisi tunatoa andiko kwa Qur'ani, Uislamu ni dini. Wapi andiko hata kwa gazeti Ukristo ni dini?
Paulo anasema hivi, katika hao
Sikiza Paulo, kwa sababu kuna headquarter ambaye ndio mkubwa ule wa headquarter amewatuma, anasema katika hao
wamo Himenayo, yani kwa sasa tunaweza sema wamo Ndacha na Iskanda, yani Paul,
wamo Himenayo, ambao watu hawa
ambao hao wawili nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Sasa hebu nieleze kazi ya shetani ni gani? Kama kazi ya shetani ni kuwafundisha Wakristo ndio wasimtukane Mungu, maana yake yeye ndio bosi wao. Kwa sababu atakufundishaje? Na Paulo ndiye anampelekea watu. Wewe sindukeni bana. Mimi nilitaja kwa gazeti ipatikane Ukristo dini, kumbe hakuna.
Hakuna.
Na kama kuna mtu ana Ukristo ni dini, mimi na challenge nampa 1000 akuja tutolee kwa maandiko. Maana nimeuliza mchungaji kakosa.
Mwalimu, kuna
Maana huyu anamzidi akuja tutolee, aje hapa kuja utupatie Ukristo dini. Aje pale kwa kiti 1000 tunampa, tutolee hapo andiko.
Mimi natoa 5000.
Atutolee ndio huyo akupe hiyo andiko Ukristo dini isomwe.
Ukristo dini.
Maana mchungaji amekosa, aweze tu atupatie tu apate hiyo hela.
Anasema mwalimu, iko kwenye Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6 Ukristo dini soma.
Anasema hivi, kitabu cha Ayubu aya 4.
Hiyo moja tu, hiyo moja tu, ikikosekana hiyo maana yake hakuna Ukristo dini. Ayubu 1:6.
Anasema Inasema hivi, je, dini yako sio matarajio yako?
soma.
Anasema nitulie.
Mahali inasema Ukristo ni dini. 14:6 chapter 1. Nakula muda mwenyekiti nakosea.
Mimi ndimi njia.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nimeuliza Ukristo wapi inasema Ukristo ni dini? Sijauliza Yesu kama ni njia.
Tulia. Dini ni njia. Dini ni njia. Njia ya kweli ni Kristo.
Mpe huyo, mpe huyo. Haya, mpe huyo. Wewe unadhani hao wachungaji wajinga? Wamekosa wewe mfuasi huko nje upate. Mkristo ambaye kwa maandiko inasema Ukristo dini 1000 akujie.
Mimi naongeza challenge, nampa 50,000. 50,000 atakayeleta.
Biblia hii hapa inayosema Ukristo ni dini. 50,000, 50,000. Atakayeleta aya mbili nampa hiyo gari. Atakayeleta 2 verses ndani ya Bible nampa gari na logbook. Gari ile pale, logbook iko ndani. Atakayeleta aya inasema Ukristo ni dini.
Short and clear. Watu wachukue pesa.
Haya, wameongeza dakika ngapi? Wameongeza dakika 5. Wameweka dakika 2 juu. Haya, swali ile ni la kwetu eh? Ni la upande gani? Inatosha time ama
Ndio mtasema labda hizo bili wametumia mnipe kama mko.
Haya. Wameongeza dakika 2, kwa hivyo hatuwezi dhulumu mtu. Kila mtu apate time yake. Kwa hivyo Mwalimu Ndacha, dakika zako ukimalizia Dakika 2 tu.
Mbili tu. Mimi kisha tu niambie imeisha. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi najua ninajadili na watu wasiosoma.